Tunachukua kipindi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Azam, na tuchukua kipindi cha kwanza Simba dhidi ya Al Masry. Tunahitaji kuwakutanisha pamoja ili tupate hatima ya ligi kuu ya NBC. Narudia tena, kocha wa Simba anasema anahitaji namba 10 ya mchezaji mzawa. Nendeni mkafanye tafiti kwenye vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji aliyekamilika kama Feisal Salum Feitoto. Leo hii wana station wanajivunia watu wa Yanga kwa sababu ya Dosa iko hai. Mimi ndo nina dhamana ya Meja. Nikitaka Meja aendelee kuvaa jezi ya Yanga, mimi nitasimama Meja aendelee kuvaa jezi ya Yanga. Nikitaka Meja arudi kuvaa jezi yake ya Simba, mimi nitamrudisha Meja kuvaa jezi yake ya Simba. Braza, huu ni mpira. Anakwenda anawadanganya Watanzania kwenye vyombo vya habari, anasema Dosa anawatukana taasisi kubwa ya Yanga kwa sababu hakuna mwana Yanga ambaye mwenye akili anaweza akawasifia majirani. Yanga wana haki, Yanga wana kila sababu kuamua kumaliza tofauti yao na bodi ya ligi, kuamua kumaliza tofauti yao na shirikisho la soka Tanzania TFF. Waamue sasa mechi ya Simba na Yanga ipigwe. Nimwambie Meja, yeye bado hajawa Yanga. Sisi wana Yanga tunafahamiana, sisi wana Yanga tunajuana. Mimi namhesabu Meja ndani ya Yanga ni kama mpangaji ambaye anataka kumtawala mwenye nyumba. Watu wa pwani ndio wanauelewa msemo, ogopeni maji yaliyotulia. Lakini mwambieni Meja, mimi siongei na mpangaji, mimi naongea na mwenye nyumba. Yanga wana haki, Yanga wana kila sababu kuamua kumaliza tofauti yao na bodi ya ligi, kuamua kumaliza tofauti yao na shirikisho la soka Tanzania TFF. Waamue sasa mechi ya Simba na Yanga ipigwe. Yanga walikuwa bora sana jana, na kama wako bora tunahitajika kudhibitisha ubora wao wakiwa wanacheza na Simba Sport Club. Nasema tena, mtu pekee wa kumpa ubingwa Simba Sport Club ni Yanga, na mtu pekee wa kumpa Yanga Sport Club ubingwa wa ligi kuu 2024 basi ni Simba Sport Club. Kwa maana hiyo, ili tupate ubingwa ni lazima mechi ichezwe. Ingawa sheria zipo sehemu yake, ingawa wenye mamlaka yao wanajua nini watafanya, lakini kwangu mimi sioni timu yoyote ya kuizuia Simba kwenye ligi kuu NBC, vile vile sioni timu yoyote ya kuizuia Yanga kwenye ligi kuu NBC. Mpaka watakapokutana wao kwa wao ndio tutapata nani atakuwa bingwa msimu 24 25.
Dosa, umezungumzia kipindi cha kwanza, tuzungumzie kipindi cha pili. Yanga wana haja ya kuiomba Simba Sports Club ndani ya kile kipindi cha pili ambacho umekiona.
Sanga, nataka swali jingine. Nataka swali jingine. Naona umeingia kwenye mambo ambayo pengine
Mara kwanza umezungumza ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni dhahiri shahiri ya kwamba Simba ama Young Africans anahitaji kwenda kuiomba mechi dhidi ya Simba. Mimi nikakuuliza swali, kama kwa dakika 45 amecheza vile kipindi cha kwanza, tuizungumzie dakika 45 ambazo Azam alikuwa bora. Unaona Yanga anaweza kuiomba mechi dhidi ya Simba?
wakati Simba anacheza na Al Masry, lazima nikiri Simba kipindi cha kwanza walikuwa wako bora sana. Na nikawaambia watu Simba hii ya kipindi cha kwanza inahitajika kucheza na timu yote kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunachukua kipindi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Azam, na tuchukua kipindi cha kwanza Simba dhidi ya Al Masry. Tunahitaji kuwakutanisha pamoja ili tupate hatima ya ligi kuu ya NBC. Naamini wote wana timu nzuri, naamini wote wana wachezaji wazuri, lakini naamini wote wana timu za kiushindani ambazo zinaweza zikacheza na timu yote kutoka nchi za bara la Afrika.
Tuzungumzie kwa kipindi cha pili kwa timu zote.
Ya, timu zote inawezekana ikawa Simba amepata mtaji wa goli 2 akaamua kulinda na ikawa ni faida kwake, lakini vile vile hata Simba wao wenyewe walitamani mchezo kumalizika kwa sababu kimaslahi ya ule mpira, kifaida ya ule mpira, ene kesi ingetokea Mwarabu angepata goli moja, tafsiri sahihi kupitia kanuni za mpira wa Afrika na mpira wa dunia, basi Al Masry wangepata faida ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo sio wajinga Simba kulinda, lakini vile vile Yanga pia wamejitahidi kulinda dhidi ya Azam. Kama wangepata suluhu dhidi ya Azam, ina maana Yanga tungewatoa kwenye mbio za ubingwa msimu 24 25. Na mimi niwaambieni, ingawa nasema kwa kinywa kipana, hakuna timu ya kuifunga Yanga, hakuna timu ya kuifunga Simba, lakini yoyote atakayedondosha alama moja kwenye hizi timu mbili, naamini tunaweza tukasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Wenzetu waumini wa Kiislamu wanasema sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutafanyaje?
Tutarejea.
Tutarejea. Niambie.
Prince Dube amefunga bao lake lingine tena la 12 na kufikia kinara wa Simba Sports Club Jean Ahoua.
Unaizungumziaje performance ya Prince Dube na mwendelezo wa kupachika mabao katika NBC Premier League msimu huu, na unamuona akiweza kutoa tuzo ya ufungaji bora msimu huu?
Kila mtu anaamini na Prince Dube, ingawa hakuanza vizuri kwenye msimu, lakini ubora wake, rekodi zake, upambanaji wake kila Mtanzania anaofahamu, lakini taifa la Zimbabwe linamfahamu, lakini pia linamtumaini kwamba ni miongoni mwa striker ambao pengine ndio atakuwa kivutio katika nchi ya Zimbabwe. Kwa hiyo niseme sitoshangaa, sitokuwa na jambo lolote kumuona Prince Dube akiwa ni mfungaji bora wa ligi kuu, kwa sababu ana sifa, kwa sababu ana uwezo. Kwa hiyo tumeona namba nyingi za wachezaji wamejitokeza pale kwenye kinyang'anyiro cha wafungaji bora, cha assist bora, lakini kwangu mimi niseme Dube ni striker ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania. Dube ni striker ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini vile vile pia Prince Dube anaweza akacheza timu yoyote kwenye bara la Afrika.
Sasa baada ya mpira jana kumalizika, tulimshuhudia Faisal akibadilishana mawili matatu pamoja na management nzima ya Yanga, akatoka pale kwenda jukwaani, nao pia akawa wanazungumza. Pengine hizi ni dalili nzuri zinarejea kwa kijana, maana baada ya mchezo watu wengi walikuwa wakimfuata na kama ile kucheka cheka naye na kumwambia karibu nyumbani, rejea nyumbani. Wako anazungumza hivyo, anazungumza mengi badala ya kusikia kwamba muda wote na saa yoyote pale Jangwani kuna wengine wawili huenda wakang'oka na kuelekea katika mataifa mengine.
Mimi katika imani yangu ya dini tunafundishwa, tunaambiwa haukuwa wema usipokuwa wenye kulipwa kwa wema. Naamini Faisal Salumu ni mchezaji ambaye pengine wanahabari nyote mmemfahamu akiwa Young Africans. Hilo halina ubishi wowote. Kwa hiyo inawezekana anataka kulipa fadhila za watumishi wake wa zamani, inawezekana na yeye anahitaji kwenda kwenye timu ambayo inakwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Sioni haja mkalizungumza hivyo, kwa sababu Faisal ni miongoni mwa wachezaji wazawa waliokuwa na kiungo bora sana msimu huu na msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ikitokea anakwenda kucheza Yanga, amekwenda kucheza timu sahihi. Lakini pia Faisal, kwa taarifa nilizozipata, licha kuwa Yanga wanamnyatia, bado watani zetu Simba Sports Club wanamhitaji kuliko mchezaji mwingine yoyote ambayo nyinyi mnafikiria. Simba wanahitajika na namba 10. Nimesikia press ya Simba, nimesikia interview ya mwalimu wa Simba anasema anamhitaji namba 10 mchezaji mzawa. Anahitaji namba 10 mchezaji mzawa. Narudia tena, kocha wa Simba anasema anahitaji namba 10 ya mchezaji mzawa. Nendeni mkafanye tafiti kwenye vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji aliyekamilika kama Faisal Salum Feitoto. Wapo wengi, tunajua ubora wao, lakini kwangu mimi Faisal Salum he is the best midfield katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuwasahau wanangu wa Zanzibari. Wazanzibari tunawapenda sana, ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, na naamini wanatuombea na wanatusikia.
Unampa nafasi kubwa nani sasa ya kuweza kumchukua Faisal msimu huu utakaoanza?
Faisal anahitaji kucheza timu ambayo ina tabia ya kuchukua makombe. Yanga ina tabia hiyo kuchukua makombe, ubingwa mara 30, lakini vile vile hata Simba ina tabia ya kuchukua makombe. Simba yuko nusu finali ya CAF Confederation, inawezekana msimu ujao akajipanga vizuri kurudi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini hata msimu huu pia Simba pia anaonyesha vitabia vya kuhitaji ubingwa wa ligi kuu ya msimu huu. Kwa hiyo Faisal maamuzi ni yake, akiamua kwenda Yanga sawa, akiamua kwenda Simba sawa. Ila mimi kama mdau wake, kama mshabiki wake, namtakia kila laheri katika mafanikio yake ya mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania. Lakini mkumbushe Faisal, hakuna mchezo wenye muda mfupi kama mpira wa miguu. Huu ndo wakati wake wa kuvuna, aendelee kuvuna.
Dosa, kuna maneno yanaongeleka kwa Nabii Meja kuhusu wewe.
Kuna maneno yanafanyaje? Sikusikii vizuri.
Kuna maneno yanaongeleka kwa Meja.
Nyinyi mmemsikia anaposema?
Kwa Meja.
Yapi hayo Meja anakuzungumzia, na mengine anaenda kwa kina zaidi kupasua, kusema ya kwamba kile unachokifanya wewe ni kama uko upande wa pili, lakini unatafuta chaka la kujifichia kuelekea kwa upande mwingine.
Haya ndo maajabu ya Musa.
Staajabu ya Musa
Haya utaona ya Firauni. Leo mpangaji Sanga TV, leo mpangaji anamtishia mwenye nyumba.
Kuna maana gani?
pangaje?
Leo mpangaji anamtishia mwenye nyumba. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Meja, mmoja ya mtu ambaye alimpokea akitokea upande wa pili alikuwa ni Dosa. Wana Yanga wote walimsusa. Kwa mapenzi yangu niliyopata kwenye imani yangu ya dini, ikawa mniambia Waislamu wote ni ndugu.
Lakini hata asiyokuwa Muislamu atabaki kuwa ni ndugu yako. Mimi nikampokea Meja kwa mara ya kwanza natokea Simba Sport Club. Lakini nimwambie Meja, yeye haijui Yanga. Nimwambie Meja, yeye bado hajawa Yanga. Sisi wana Yanga tunafahamiana. Sisi wana Yanga tunajuana. Mimi namhesabu Meja ndani ya Yanga ni kama mpangaji ambaye anataka kumtawala mwenye nyumba. Lakini kama kuna mtu anamtuma Meja, mwambieni yule jamaa yuko sawasawa. Kama kuna mtu yuko nyuma ya Meja kuja kunitukana mimi, mwambieni yule jamaa yuko vizuri. She, nimewekeza nguvu nyingi sana kwenye klabu.
Wekeza
Nguvu nyingi sana kwenye klabu.
tuweke sawa hapo.
Nimepambana kwa kiasi kikubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Na mimi niwaambieni, mtu anaweza akabadilisha dini. Mtu anaweza kaoa wanawake zaidi ya watano. Lakini binadamu hawezi akahama mapenzi yake ya timu kwenda timu nyingine.
Kuna haja aliama.
Mbona Meja ameama?
Nimesema Meja ni mpangaji. Meja sio mwenye nyumba.
Ni mpangaji.
Meja ni mpangaji.
Unataka kuniambia
Tena mwambieni Sanga M15, mwambieni Meja nina taarifa zake sahihi.
taarifa zipi hizo?
Nina taarifa zake chafu mpaka leo kufika Yanga Sport Club.
Hem, tujuze kidogo.
Asitake kuniingia maungoni. Mimi sisemi na mpangaji. Mimi nasema na mwenye nyumba.
Inaonekana imekugusa Idosa.
Mimi sitaki kumjibu mpangaji. Mimi nataka kumjibu mwenye nyumba. Meja, miezi mitatu tumekupokea. Leo hii unakwenda kusema kwamba Dosa sio Yanga. Leo hii unakwenda kuambia viongozi kwa kuwa Dosa anawasifia Simba, basi kuna uwezekano ikawa Dosa hana haki miliki na klabu ya Yanga. Meja, hivi Meja ananijua vizuri?
Wewe si Mtanga. Wewe si mtu wa Tanga.
Mwambieni mimi sitishiwi nyau. Mwambieni Meja mimi sitishiwi nyau. Kama anahitaji kuijua taaluma yangu ya upande wa pili ataijua.
Kamati nini? Kuna kamati ya ufundi?
Meja ni kijana mdogo. Mimi nimevumilia, lakini kwa level yangu ilikuwa sio kumjibu Meja. Meja hana uhalali wote wa kuniaminisha kwamba yeye ni Yanga. Brother, leo hii na mimi nasema leo hii posta nzima imesimama kwa watu wa Yanga kwa sababu ya Dosa. Leo hii wana station wanajivunia watu wa Yanga kwa sababu ya Dosa iko hai. Kama kuna mtu alimdanganya aje aniingie maungoni, mwambieni Meja amekwama.
Kwa unahisi anatumika Meja.
Nimesema kama kuna mtu alimshauri Meja kutokea Simba kuja Yanga akaamini atakuja kuzungumza na mimi, mwambieni amekwama.
Mwambieni amekwama huyo ni Dosa. Dosa, nikwambie tu ujumbe umemfikia, na kama mwenye akili basi ataufanyia kazi. Nikushukuru sana kwa wasaa wako na muda wako kwa jumla.
Mbona unataka nikushukuru? Unamwogopa kwa sababu ni Yanga pia?
Ujumbe umemfikia.
Nimesema mimi nawajua nyote timu zenu. Mimi najua M15 ni timu gani? Mimi najua Sanga ni timu gani? Brother, chaneni kabisa na hiki kichwa. Hiki kichwa kimebeba ukombozi wa mpira wetu wa Tanzania. Mimi siipendi Yanga kwa sababu kuna mtu ananipa nauli ya kwenda Chamazi.
Haya, sija akakuchukulia hatua sasa.
Sikiliza, nani?
Meja.
Meja kunichukulia mimi hatua. Mimi ndo nina dhamana ya Meja.
Wewe.
Nikitaka Meja aendelee kuvaa jezi ya Yanga, mimi nitasimama Meja aendelee kuvaa jezi ya Yanga. Nikitaka Meja arudi kuvaa jezi yake ya Simba, mimi nitamrudisha Meja kuvaa jezi yake ya Simba.
Braza, huu ni mpira. Anakwenda anawadanganya Watanzania kwenye vyombo vya habari, anasema Dosa anawatukana taasisi kubwa ya Yanga kwa sababu hakuna mwana Yanga ambaye mwenye akili anaweza akawasifia majirani. Kuna katiba inasema hivyo?
Hapana.
Anataka kutuaminisha kwamba sisi mashabiki wa Yanga hatuna akili. Meja, leo nimeamua kukubipu. Mwambieni leo nimeamua kumbipu.
Ujumbe umefika. Kwa kumalizia basi waambie neno la mwisho mashabiki wa Young Africans.
Mwambieni Meja leo nimembipu. Lakini siku nikivurugwa nikichafukwa Meja atanitambua.
Dosa, ujumbe umefika.
Mwambieni Meja ni mtoto mdogo sana ndani ya Yanga. Anataka nitaje uhalali wake. Mwambieni. Amzisikii na saa za nani? Za makamu marais wa Yanga. Anasema ogopeni maji yaliyotulia. Mmeelewa huu msemo?
Nimeuelewa.
Watu wa pwani ndio wanauelewa huu msemo. Ogopeni maji yaliyotulia. Lakini mwambieni Meja, mimi siongei na mpangaji, mimi naongea na mwenye nyumba.